Majina anaitwa Henry Monas Sela, ni mtumishi katika hospitali yetu ya Mount Meru mkoani Arusha. Ni mkuu wa idara ya pharmacy. Katika hospitali yetu tuna idara ya pharmacy ambayo inajishughulisha katika kuratibu na kuhakikisha kwamba kuna uwepo wa dawa na vifaa tiba kwa 100%. Idara yetu imekuwa ikijishughulisha pia kuhakikisha kwamba wananchi au wagonjwa wanaofika kupata huduma ndani ya hospitali yetu wanapata elimu inayohusiana na matumizi sahihi ya dawa, madhara yatokanayo na dawa na tabia ambayo inapelekea usugu wa vimelea vya magonjwa. Katika hospitali yetu pia tumekuwa tukijishughulisha katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata dawa kwa wakati, na katika kuhakikisha hilo tumeweza kuhakikisha kila idara au kila kitengo kinachotoa huduma tumeweka duka la dawa. Kwa hiyo ukija kwenye wagonjwa wa nje, yani OPD, tuna duka la dawa. Wagonjwa wa magonjwa ya dharura, yani EMD, tuna duka la dawa. Ukienda medical tuna duka la dawa, surgical tuna duka la dawa, wodi ya mama na mtoto tuna duka la dawa, grade 1 tuna duka la dawa pia. Lakini ukienda kwa warahibu pia tuna duka la dawa, yani methadone. Lakini pia tuna duka la jamii la hospitali, Hospital Community Pharmacy. Kwa hiyo ndani ya hospitali tumesogeza sana huduma za madawa karibu na wananchi ili wasipate usumbufu inapofika hatua ya kupata huduma ya dawa. Bila kusahau pia tuna huduma kwa waliojiunga na bima. Kwa hiyo tuna kitengo cha bima na tuna duka la dawa ndani ya kitengo cha bima. Kwa hiyo wateja wetu au wananchi wanaofika kupata huduma ndani ya hospitali yetu wanapata dawa bila usumbufu kwa wakati. Hospitali yetu ya Mount Meru Arusha kwa kweli tumekuwa tukijitahidi sana kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana kwa 100%. Jamii inaweza ikawa shahidi, asilimia kubwa sana ya dawa ndani ya hospitali yetu inapatikana maeneo yote ambayo nimeeleza kwamba tunatolea huduma. Madhara ya kutumia dawa bila kuonana na mtaalamu, kitu cha kwanza unaweza ukawa unatibu ugonjwa ambao sio wenyewe. Unaweza ukawa na malaria, wewe ukawa unatibu UTI. Kwa hiyo unaweza ukawa huponi malaria ukaendelea kudhurika. Lakini madhara mengine, unaweza ukawa unatibu kweli ni UTI na ukawa unatumia dawa za UTI, lakini ukawa unatumia dozi ambayo sio size yako. Iwe juu zaidi au chini zaidi. Inaweza ikawa na madhara kwa figo, ini au macho, ngozi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo dawa ni vyema ukapata ushauri kwa wataalamu wa dawa au madaktari ili ujue unatibu nini kwa usahihi. Tuna mpango wa kuadhimisha wiki ya pharmacy duniani itakayoanza tarehe 25 mwezi wa 9. Tunawakumbusha jamii ya Arusha kwamba dawa ni sumu ikitumika kinyume na maelekezo ya wataalamu wa afya. Kwa hivyo nawashauri wanapojisikia vibaya au kusikia kuumwa, ni vyema wafike katika hospitali yetu ya Mount Meru mkoani Arusha kupata huduma kwa wataalamu na ushauri wa namna ya matumizi bora ya dawa.